Steven Robert Barker, Mwafrika Kusini aliyezaliwa Disemba 23 mwaka 1967 katika mji wa vilima vingi wa Maseru nchini Lesotho. Kimahesabu Steve Barker ana miaka 57.
Bado young kabisa.
Huyu ndiye kocha mpya wa Simba anayechukua mikoba ya Dimitar Pantev. Kabla ya kuwa kocha, Steven Robert Barker alikuwa mchezaji katika nafasi ya kiungo na amevichezea vilabu kadhaa vya Afrika ya Kusini ikiwemo klabu ya Wits University kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1998, bila kusahau SuperSport United kuanzia mwaka 1999 hadi mwaka 2000. Steven Robert Barker amekuwa kocha tangu mwaka 2008 na klabu yake ya kwanza kuifundisha ni University of Pretoria almaarufu kama Amatuks. Steven alitimkia Amazulu mwaka 2014 alipohudumu hadi mwaka 2016. Mwaka 2017 alijiunga na Stellenbosch na kudumu nayo kwa miaka 8 kabla ya kujiunga na Simba mwaka huu.
Coach, once again, congratulations on the milestone of 300 appearances in charge of Stellenbosch Football Club. What's been the secret to the longevity?
No, I think just it's a privilege, first of all, to have reached that milestone of 300 matches for a really special club. A club that has grown in stature, culminating in our nomination for.
Kama kocha amefanikiwa kubeba kikombe kimoja kikubwa, Carling Knockout Cup mwaka 2023 baada ya kuwafunga TS Galaxy kwa mikwaju ya penalti 5-4 baada ya kutoka sare ya 1-1. Mafanikio mengine makubwa ni kufika fainali mara mbili misimu miwili iliyopita ya kombe la MTN 8 ambapo mara zote mbili alipoteza mbele ya maharamia wa Orlando Pirates. Kimataifa, Steven Robert Barker atakumbukwa kwa kufika nusu fainali ya Shirikisho Afrika msimu uliopita baada ya kubanduliwa na Simba kwa tofauti ya goli moja. Hiyo ni historia fupi ya kocha mpya wa Simba Steven Barker, lakini bado kuna maswali mengi ya kujiuliza. Je, Steven Barker ni kocha mkuu au ni meneja kama ilivyokuwa kwa Dimitar Pantev? Nitakuonyesha leseni zake za ukocha zipoje. Pia najua ungependa kujua takwimu zake tangu akiwa kocha hadi sasa. Vyote nitakuonyesha kwenye uchambuzi huu. Mwisho kabisa nitajibu swali, kwa nini Simba kwa misimu kadhaa sasa inapenda kuchukua makocha kutoka kusini mwa Afrika? Fadlu Davids ni South Africa. Dimitar Pantev ni Mbulgaria lakini alijiunga na Simba akitokea timu ya kusini mwa Afrika. Na huyu watatu naye ni kutoka bondeni. Swali ni kwa nini? Majibu ninayo hapa. Kama hujasubscribe ujue unakosa vitu vingi sana. Ungana na familia ya SoccerData leo. Tumepewa nguvu na Pellegrino Sanitarium Clinic. Msimu huu wa sikukuu kuna ofa nyingi za matibabu. Cha kukushauri tu, iwahi ofa yako sasa. Kama unasumbuliwa na ugonjwa wowote sugu, waone Pellegrino, hakika utanishukuru baadaye. Twende hivi.
Baada ya kufanya utafiti wa muda mrefu na kutafuta suluhisho la matatizo mbalimbali ya wanawake, hatimaye Pellegrino Investment Tanzania Limited wamekuja na dawa ya asili yenye uwezo mkubwa wa kutibu matatizo yote ya uzazi kwa wanawake. Na sasa tumekuletea Muhoro One. Hii ni dawa kiboko inayoondoa kabisa maumivu wakati wa hedhi, inasawazisha mvurugiko wa homoni na inatibu chango. Matumizi ya dawa hii: chota kijiko kimoja cha dawa kwa kutumia kijiko cha chakula, changanya na maji moto yaliyochemka vizuri kwa nyuzi joto 100. Weka katika kikombe kidogo cha chai na utakunywa dawa ikiwa imekwisha poa. Tumia kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Dawa hii imefanyiwa utafiti na kutengenezwa kwa mimea ya asili na Pellegrino Investment Tanzania Limited. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0747805550 au 0658 551955 au kupitia barua pepe pellegrinoinvestment7@gmail.com.
Vyeti.
Steve Barker Anamiliki leseni mbili za ukocha. Kwanza ni UEFA A license ambayo kwa mujibu wa kanuni zetu hafiti kuwa kocha mkuu kwa klabu yoyote, lakini pia hapaswi kusimama kama kocha mkuu kwenye mashindano ya shirikisho na klabu bingwa Afrika. Kwa leseni zinazotolewa na shirikisho la soka barani Ulaya, yaani UEFA, leseni inayokubalika Afrika kufundisha timu sampuli ya Simba ni UEFA Pro License pekee. Leseni ya pili anayomiliki kocha Steve Barker ni CAF A license. Hii ndiyo baba lao. CAF A license ni leseni ya pili kwa ukubwa inayotolewa na shirikisho la soka Afrika baada ya CAF Pro License. Hii ndio leseni inayomwezesha Steven Barker kusimama kama kocha mkuu wa timu yoyote barani Afrika, lakini pia anaweza kuwa kocha mkuu katika mashindano yoyote chini ya CAF, yakiwemo mashindano ya AFCON. Ukitaka kujua kiundani kuhusu masuala ya leseni za ukocha na jinsi zinavyofanya kazi barani Afrika, basi tazama uchambuzi huu. Swali, je, Steve Barker ni kocha au meneja? Steve Barker amepewa miaka miwili na Simba na atakuja na wasaidizi wake wanne kama sehemu ya benchi la ufundi. Ishu ya kuwa meneja au kocha nilielezea kwenye uchambuzi huu. Nilisema hivi, ili kocha aitwe meneja ni lazima awe na UEFA Pro License kama ambavyo mameneja wa Ulaya walivyo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Dimitar Pantev aliitwa meneja ili kuziba aibu ya swala la kukosa leseni inayotakiwa na CAF na TFF. Jina meneja lilikuja kama kuwazuga CAF na TFF ili mradi tu Pantev apate nafasi ya kukaa kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo Steven Barker ni kocha mkuu na wala sio meneja.
Takwimu.
Tangu awe kocha, Steve Barker amesimamia jumla ya mechi 346, ameshinda mechi 125, ametoa sare mechi 102 na kufungwa mechi 119. Akiwa na Stellenbosch amesimamia jumla ya mechi 249, ameshinda mechi 97, ametoa sare 73 na kufungwa 79. Wakati yupo na Stellenbosch, msimu aliofanya vizuri zaidi ni msimu wa mwaka jana akimaliza ligi akiwa kwenye nafasi ya tatu. Alikusanya alama 48 baada ya kucheza mechi 28, akashinda mechi 13, sare 9 na kufungwa mechi 6. Stellenbosch ilifunga jumla ya magoli 34 na kufungwa 21. Kwenye msimamo alikuwa nyuma ya Orlando Pirates aliyekuwa na alama 61, huku bingwa Mamelodi Sundowns alimaliza na alama 73. Usije sahau msimu wa mwaka juzi 2023-24 alimaliza pia katika nafasi ya tatu tena akikusanya alama 50, huku aliyeshika nafasi ya pili alikuwa ni Orlando Pirates ambaye naye alikuwa na alama 50, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Orlando alifunga magoli 44 akafungwa magoli 26, tofauti ya magoli 18, huku Stellenbosch wakifunga magoli 39 na kufungwa 24, tofauti ya goli 15. Msimu wa mwaka 2021-22 alimaliza katika nafasi ya 4 akiwa na alama 47, sawa na aliyeshika nafasi ya tatu ambaye ni Royal AM Football Club. Msimu huu alioondoka Stellenbosch huenda ungekuwa msimu mbaya zaidi kushinda yote, kwani hadi sasa Stellenbosch iko nafasi ya 14 kwenye mechi 14, ameshinda mechi 3 pekee, ametoa sare mechi 3, amefungwa mechi 8, amefunga jumla ya magoli 10 na amefungwa magoli 18, amekusanya jumla ya alama 12 pekee. Steven Barker ameiacha Stellenbosch ikichungulia shimo la kushuka daraja. Kumbuka kuna tofauti ya alama moja pekee na Magesi FC iliyo katika nafasi ya 15 na alama 14, huku ikiwa ni tofauti na alama 3 na anayeburuza mkia Chippa United mwenye alama 9. Kimataifa msimu huu Stellenbosch iko kundi C shirikisho Afrika ikiwa na Singida Black Stars ya Tanzania, CR Belouizdad ya Algeria na AS Otoho ya Jamhuri ya Kongo. Hadi sasa Stellenbosch anaongoza kundi akiwa na alama zake 4 baada ya kucheza mechi 2, akashinda mechi 1 na kutoa sare mechi 1. Je, kwa nini Simba wanapenda sana makocha kutoka kusini mwa Afrika? Hili ni swali zuri na ni homework nzuri kwako wewe mtazamaji wangu. Unaweza ukamuuliza jirani yako yoyote swali hili na majibu yake niandikie hapo chini kwenye comment. Uchambuzi huu ni sehemu ya kwanza tu. Sehemu ya pili ni kumchimba Steven Barker kiufundi zaidi. Utajua anapendelea mifumo gani, ana falsafa gani na je, ni kocha mzuri kwa Simba? Subscribe ili uwe wa kwanza kupata uchambuzi huo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.